Moja,
With the Holy Ghost, when the Holy Ghost came upon him,
Roho Mtakatifu alipomjilia katika kitabu cha Mathayo 3:16,
in the book of Matthew 3:16, NIV, it says like this: as soon as Jesus was baptized, he went out of the water.
Biblia inasema, naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamuona Roho Mungu akishuka kama hua akija juu yake.
At that moment, heaven was opened, and he saw the Spirit of God descending like a dove and alighting on him, and a voice from heaven saying, "This is my Son, whom I love.
Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu
With him I am well pleased."
ninayependezwa naye.
The Holy Ghost came upon Jesus.
Roho Mtakatifu alikuja kwa Yesu kwa wakati ule, alipakwa mafuta, alipakwa mafuta.
At that moment, he was anointed. He was anointed. And I want to tell you, the Holy Spirit is not power, but is a source of power.
Na nitakwambia Roho Mtakatifu si nguvu, lakini ni chanzo cha nguvu.
So everybody was believing Jesus and baptized by the Holy Ghost has got power to do miracles, power to do healings.
Kwa hiyo kila mtu anayemwamini Yesu na akabatizwa kwa Roho Mtakatifu anayo nguvu kufanya miujiza, nguvu kufanya uponyaji.
I want to tell you, today the church is like an infant.
Nataka nikwambie leo kanisa ni kama mtoto mchanga.
This power is not for apostles only.
Hii nguvu si ya wachungaji tu, hii nguvu si ya maaskofu tu, hii nguvu ni kwa ajili ya kanisa, ni kwa ajili ya kanisa, ni kwa ajili yako, ni kwa ajili yako.
This power is not for bishops only. This power, it is for the church. It is for you. It is for you. It is for you. Nowadays, we as pastors, we thought that that power is for us.
Siku hizi sisi kama wachungaji hatuamini kwamba hiyo nguvu
We thought that power is for us.
hatudhani kwamba hiyo nguvu ni ya kwetu.
We want people to come to us so that we can pray for them.
Tunataka watu waje kwetu sisi ili tuweze kuwaombea.
And as Bishop said, we as pastors, we take advantage of people who are of sickness.
Na kama askofu alivyosema, sisi kama wachungaji tunachukulia nafasi kwa ajili ya watu ambao wametenda dhambi, ambao wana magonjwa,
They have sickness. So we take advantage of them.
tunachukua hiyo nafasi.
But I want to tell you, if the Holy Spirit is on you, you are able to rebuke every disease in your life.
Lakini nataka nikwambie, kama Roho Mtakatifu yuko kwako, una uwezo wa kutoa ugonjwa wote katika maisha yako.
I remember this testimony.
Na nakumbuka ushuhuda huu mwaka 2001,
2001, I think one mwaka 1999.
mwaka 1999.
One day I just wake up and say like this:
Siku moja aliamka akasema hivi,
I don't want to get sick of malaria again.
sitaki kuumwa malaria tena,
Because it reached a point I knew which medicine to take.
kwa sababu ilifika mahali
I knew which medicine to take.
nilijua ni dawa gani ya kunywa,
I knew all the symptoms of malaria.
nilijua dalili zote za malaria.
So I told the mosquito, let's make an agreement.
Kwa hiyo nikamwambia Mungu, tukubaliane sasa,
Because I know you live by blood.
kwa sababu najua niye mnaishi kwa damu,
And if you don't suck blood, you die.
na msiponyonya damu mnakufa.
So I want to give you permission to suck my blood.
Kwa hiyo nataka nikupeni ruhusa mnyonye damu yangu, lakini kwa sheria moja, mchukue damu yangu nipatie vitamin C.
But with one condition. You take my blood, you give me vitamin C. So we agree with the mosquito.
Kwa hiyo tukakubaliana na Mungu.
I want to tell you, since 1999 up to now, malaria haikubaliki.
Nataka nikwambie, tangu mwaka 1999 mpaka leo malaria haikubaliki.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. My wife, she's a doctor.
Mke wangu ni daktari.
One day I came from Uganda.
Siku moja nilirudi kutoka Uganda, nilikuwa natetemeka hivi.
I was shivering like this. She told me, why don't you take medicine?
Akaniambia kwa nini nisichukue dawa?
I told her, just wait until morning.
Nikamwambia subiri kwanza mpaka asubuhi.
I want to talk to God and to remind the mosquito our agreement.
Nataka niongee na Mungu na kuwakumbusha Mungu makubaliano yetu.
I tell you, in the morning, no malaria.
Nakwambia asubuhi hakuna malaria.
Why don't you shout for Jesus?
Kwa nini usipige kelele?
Myself, I don't sleep with snake.
Yeye nafsi yake halali na neti.
But only because of wale mbu wasining'ate.
Only because those mosquitoes don't bite.
But not because of them giving me malaria.
Lakini sio kwa ajili ya wao kumpa malaria.
And I'm delivered from malaria.
Na amekombolewa kutoka kwenye malaria.
It can happen to you today.
Inaweza ikakutokea leo.
It can happen to you today.
Inaweza ikakutokea leo katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. So the Holy Ghost came upon him.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu akamjilia Yesu.
Tell your neighbor, do you want to be healed?
Mwambie jirani yako unataka kusaidiwa.
Greet him or her.
Msalimie jirani yako.
Hallelujah.
Haleluya.
In the book of Acts
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, Biblia.
1:8, the Bible says, but you will receive power when the Holy Ghost came upon you.
Biblia inasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, mtapokea nguvu.
You shall receive power. I just want to let you know, I have received that power.
Nataka tu nikufahamishe, mimi nimepokea hiyo nguvu.
That's why I started this ministry, because I've received that power to cast out devils, to heal all diseases.
Ndio maana nimeanzisha huduma hii, kwa sababu nimepokea hiyo nguvu kutoa mapepo, kuponya magonjwa yote.
Hallelujah.
Haleluya!
And also you, you have that power.
Kwa hiyo wewe pia unayo nguvu hiyo.
Let me tell you, pastors, most of the time even work with our church members,
Ngoja niwaambieni wachungaji, mara nyingine hata washirika wa kanisa letu, washirika wa makanisa yetu,
when we are just cast out devils, some they are coming behind, they are frightened.
tunapokuwa tunakemea mapepo, wengine wanarudi nyuma, wanaogopa.
So one day I said, I want to look for those cowardly members,
Kwa hiyo siku moja nikasema nataka niwaangalie wale waoga waoga,
and I want to take them to the office.
na nataka niwapeleke ofisini.
I locked the door with the demon possessed person.
Nafunga mlango na mtu aliyepagawa na mapepo.
Hallelujah.
Haleluya!
And I told them, don't call me every time.
Na nikamwambia msiniite mara kwa mara, ombeni kwa ajili yenu wenyewe.
Just pray for yourself. In South Africa, one church member
Kule Afrika Kusini, mmoja wa washirika wa kanisa akamwita mchungaji wake, akamwambia mchungaji, njoo haraka, kuna tatizo, kimbia haraka, njoo haraka.
called his pastor, and he told the pastor, come quickly, there is a problem. Run quickly, come quickly. The pastor drove the car to the house.
Mchungaji akakimbiza gari kwenye nyumba ya yule ndugu, na mama huyo, binti huyo akamwambia mchungaji, tafadhali mchungaji, unaweza kunisaidia?
And that lady told the pastor, please, pastor, can you help me to chase away this